Mawazo yangu ni kwamba bado wanaume tuna uwezo na tuna jukumu la kuwasaidia wanawake. Kuwasaidia kwanza kielimu, wawe na elimu ambayo itawawezesha wao kujitambua, kutambua nafasi zao katika jamii, kwamba wao pia ni watu wanaohitajika kuwa viongozi. Kwanza ni viongozi, lakini wanahitajika pia kuendelea kuwa viongozi. Na hili sio tu tulifanye wakati karibu pengine uchaguzi au nini, hapana. Kiongozi huandaliwa. Na kwa maana hiyo toka watoto wadogo sasa tuwape taaluma ambayo itawatosheleza wao baadaye wajitambue na baadaye wajue majukumu yao katika jamii na baadaye wawe viongozi. Na kwa kuangalia hawa tunaowasema sasa hivi ni viongozi wanawake, basi tunaweza tukaona mambo muhimu. Moja ni elimu. Wazuri wamepata elimu, wanajiamini, nini wanafanya, nini wanasema, na ndio maana wakaaminiwa wakapewa uongozi. Kwa hivyo na sisi wanaume tuna wajibu wa kuhakikisha tunatoa nafasi zilizo sawa kitaaluma. Mtoto kama kasomeshwa, kafaulu, tumhudumie, tuone kipaji chake kiko wapi, tumuendeleze mpaka afikie ngazi ambayo kweli wananchi watamwamini. Watamwamini kwa maana kwamba huyu wakimwona huyu anafaa kwa uongozi kwa uwezo wake, basi watamwamini tu, watakuwa hawana wasiwasi. Lakini pengine wanaume huwa wanachelea kuwasupport wanawake kwa sababu wanaona wengine bado wana mapungufu fulani ambayo yale ndio yanayoharibia. Shukuru sana TAMWA kwa kuanzisha programu hii. Kwa kweli ni muhimu sana, inahitajika. Inahitajika na ningeomba ikaenezwa hasa mashuleni na sehemu nyingine za jamii. Asante sana.
Asante.